The various participants. Now, the government has suspended the distribution of NPK fertilizer, that is 10-26-10, manufactured by Ken Chemical Limited, that was being distributed to farmers at subsidized rates. According to a circular from Agriculture Principal Secretary Kiprono Rono, the fertilizer has not met the required standards and has directed the manufacturer to confirm specifications before reintroduction into the market. Now, this comes as a section of farmers from different parts of the country demand for full compensation, claiming that they were swindled. Our senior political affairs reporter Chris Dairo has that story.
Farmers from different parts of the country continue to count heavy losses occasioned by the purchase of fertilizers through the government subsidized program, only to find out that they are fake or do not meet the required standards. In some of the bags distributed at the National Cereals and Produce Board, the fake fertilizer has been mixed with stones and cow dung and goat droppings.
Hii fertilizer tulinunua tukakuta iko na ile dropping ya mavi ya mbuzi, alafu kunuka inanuka mavi ya mbuzi. Gunia ndani unakuta haina ile lining ya karatasi ya nylon ile inazuiaga fertilizer ili isishikwe na maji ama isiharibike.
Na tumejitolea vya kutosha, tukachanga mapato yetu yale tuko nayo, tukanunua gunia moja, gunia mbili, lakini kwa saa hii tumepigwa na mshangao kwa sababu kile tumepata sio kile tulitarajia.
Tumeshindwa tutapanda na nini, bado tunangojea majibu, hatujui twende pande gani, hatujui tuangalia wapi. Senator alituambia tukimwona tunaona fertilizer. Sasa sisi tunaona fertilizer yenye iko na mavi ya mbuzi.
According to the farmers, they feel that the government has swindled them.
Mlituahidi ya kwamba wakulima watafaidika kutokana na mipango ya serikali, lakini mipango tunaiona saa hii sioni kama ni mipango ambayo inaweza weka mkulima motisha wa kuendelea kufanya kazi, sababu nikipanda fertilizer ya aina hii mazao yangu yapungue hata zaidi, basi nitabaki maskini hohehahe.
Kuna kitu inaitangwa kwa kizungu disaster ama calamity. Hii ni calamity. Kuangalia ati hii fertilizer tunaitoa kwa makumbi ya serikali, kumaanisha kabla ingia kwa hizo store za serikali lazima kungekuwa na mtu wa kudhibitisha hii fertilizer ni fertilizer halali, fertilizer mzuri, fertilizer yenye inafaa.
Tunaona tutapata njaa sana kama wakati huu hatujapanda na mvua inaendelea kunyesha, tutafanya nini? Na tutakuwa na njaa tu. Serikali yetu, tafadhalini kujeni mtusaidie.
Following the hue and cry from various farmers, the Agriculture Ministry has released a circular to the National Cereals and Produce Board instructing them to suspend the distribution of the said fertilizers until the manufacturer meets the required standards.
Munaona serikali inajaribu kupambana na wakora wale wanataka kuwalaghai wa Kenya na pia kujaribu kuwaletea kama ama kuwauzia mbegu mbaya. Juzi kule Njoro huko kwa Kadhambi, mkora namba 1 amekuwa huko, tumekamata wote, tumeweka ndani.
According to the government, some unscrupulous businessmen have been distributing the fake fertilizers to farmers in a bid to taint the name of the Kenya Kwanza administration.
To the MCA, because you are the only one who basically comes from the ground here, na umesema fertilizer ni mbaya. Before I leave, please give me receipts ya wale ambao wamepata fertilizer mbaya, and I will ensure the compensation is done before I leave here. Ndio tuache uongo na tukuwe na stories za ukweli.
Haina mambo ya mbolea, so nobody should be worried that the president is going to respond to anybody.
Kama kuna kitu ndani ya hii serikali, mwenye kuulizwa swali ni nani? Mwenye serikali. Wewe huwezi kutuuzia fertilizer ovyo alafu kuje kutuambia tusiulize kwa niaba ya wananchi. Na ukiangalia vizuri, ukichunguza, kama Rita angekuwa hapa afanye expose, ungekuta hii fertilizer iliingizwa na Talamu. Anatuambia hapa ati tusiulize hii maswali.
The government went big on the distribution of the subsidized fertilizer from mid last year in a bid to boost farmers and increase food production in the country. Chris Dairu, KTN News, Nairobi.
Interesting story right there.